Swali la mwisho. Kwa hiyo dhana iko ndani ya nafsi yako. Mimi huyu jamaa namdhania sana bwana, huyu tu anahusika huyu, sawa. Lakini ibaki katika nafsi yako, hujaisema kwa mtu yote, hiyo iko salama Sheikh. Ikitoka tu ukimwambia mtu bwana yule mimi nadhania yule jamaa anahusika na hivi, ikiwa kama sio kweli. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an akasema inna ba'dha dhann ithmun, sio dhana zote, baadha dhann, baadhi ya dhana ni madhambi, baadhi nyingine sio madhambi. Hiyo watu elewe vizuri, dhana sio zote dhambi, baadhi ya dhana ndiyo madhambi, baadhi nyingine sio madhambi. Ipi ambayo sio madhambi? Ni ile ambayo wewe unajiweka kwenye shubha. Sawa, toka hapa shekhe na kanzu yako nzuri na nini, alafu natembea ameshikana mkono na binti kavaa kimini, mnapita naye hivi, alafu nataka kuambia Waislamu msinidhanie vibaya eh. Shekhe vipi bana eh? Sikudhanie vibaya nini shekhe eh? Wewe uko hivyo tusikudhanie vibaya vipi shekhe? Wewe unatusababishia tudhanie kwa sababu unadhihirisha. Unamkuta mtu kakaa baa kabisa, watu wanapiga pale chupa na nini, yeye kakaa na baragashi yake ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kama shekhe vipi? Ah, msimdhanie vibaya, mimi nilikuwa namsubiri jamaa pale na ahadi naye. Sasa umekosa sehemu zote za kukaa zaidi ya baa. Hiyo dhana Waislamu wakikudhania hawapati dhambi. Kwa sababu gani? Umewasababishia. Lakini dhana ya kutengeneza kwenye imagination, atakuwa yeye tu, atakuwa yeye tu, sawa eh? Hiyo ndio mbaya. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya mwezi wa Ramadhani yuko ndani ya itikafu, siku 10 la mwisho la itikafu, amehama nyumbani kwake mpaka anafariki, alikuwa 10 la mwisho anakaa msikitini kwake itikafu. Sasa wale wake zake ambao labda leo walikuwa kwa zamu ya fulani, kwa zamu ya fulani, kwa zamu ya fulani, ndio ambao wanakuja kumletea daku, wanaongea naye, anazungumza naye, anauliza habari ya nyumbani. Siku ilikuwa zamu ya Safia, amekaa naye, amepiga naye story mpaka saa 5 ya usiku, sijui saa 6. Sawa eh? Haikatazwi shekhe kwenye kuitikafu kuongea na mke wako. Sasa anatoka usiku katika mji wa Madina, akaona amsindikize, ukatazwi kutoka nje ya msikiti mpaka pale getini ukaende, ukatazwi katika itikafu. Amsindikize. Sasa anamsindikiza, ghafla wanatokea maswahaba wawili. Sawa. Usiku saa 6 sijui saa 7. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko na kibinti yani. Usiku tena barabarani. Kwa mtu ambaye wanamuheshimu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam ilibidi wakimbie. Kukimbia maana yake nini? Tayari shetani amefanya nini? Sasa ungemfuata akamwambia ya Rasulullah salamu alaikum. Unaona? Kukimbia maana yake tumeingia katika sehemu mbaya hii. Unaona? Mtume akawaona pale pale, akawakimbilia bwana. Hey, John, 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 John. Akaja. Akamwambia innaha Safia. Sasa amevaa niqab, hawezi kujifungua mbele za watu. Innaha Safia. Huyu Safia mke wangu. Ya Rasulullah, tunajua. Aka usiseme najua shekhe. Hakika shetani anatembea katika miili yenu kama mshipa ya damu. Ndio maana aliwaambia shetani anatembea katika mwili wa mwanadamu kama mishipa ya damu. Maana mkitoka hapa mkikimbia uchochoroni, mkifika mkishindwa kuvumilia kama shekhe alivyosema, dhana imekaa katika nafsi. Akikaa kimya akisema si hata mtume. Unaona? Angeweza kumwambia mke wake nyumbani, bwana leo imetokea kitu ajabu sana. Hata mtume shekhe nini? Saa 6 usiku na kabinti barabarani bwana. Oh, usiseme hivyo. Sasa mimi nasema tu nimeona, sijasema vibaya lakini. Hayo mwanamke naye anahamisha kwa wanawake wenzake, imeenea mjini. Shetani anachezea watu pale mjini. Kwa hiyo mtume akaamua kufanya nini? Kukatisha. Kwa hiyo dhana inayotembea ndani ya nafsi yako isipotoka haina shida. Izuie, leta istighfar, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, jikinge kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jazakumullahu khair.